Zanzibar pamoja na kaka yake mgeni huyu aliyekuja mwaka 2000 wakati alipokuwa akifanya safari ya kuelekea Komoro kwenda kuhudhuria hauli ya mwanachuoni mkubwa Al-Imam Al-Habib Omar bin Ahmad bin Abubakar bin Sumait.
Ugeni huu ama ugeni huu wa mwanachuoni huyu una maana gani kwa historia ya Zanzibar unavyoiangalia wewe?
Historia inarejea kitovu cha Uislamu, kitovu cha wanachuoni ni Zanzibar, uliotokana Ukutani pamoja na Sheikh Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait aliyezikwa Malindi. Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait mafungamano makubwa na Sheikh Abdallah bin Muhammad al-Bakathiri aliyekuweko pale Ukutani Zanzibar. Na elimu yote ya kitovu cha Zanzibar imetokana na hapo katika kituo nilichokisema. Kwa hiyo wanachuoni wote wa kanda ya Afrika Mashariki na ya Kati bado wanatokana na silsila hii hii wafungamana mashekhe hawa wawili bin Sumait pamoja na Sheikh Abdallah Bakathiri. Maana nikisema kwamba hata mufti mkuu aliyetangulia wa Tanzania bara Sheikh Shaban Simba ni mwanachuoni ambaye aliyesoma katika Muslim Academy Zanzibar, na mufti mkuu wa Tanzania wa hivi sasa vile vile amesoma kwa Al-Habib Ali bin Badawi, Al-Habib Ali Badawi Jamalulail, lakini Habib Ali Badawi naye mafungamano makubwa ya kifamilia na kielimu hapa hapo Ukutani. Kwa hiyo tukizunguka chain ya wanachuoni waliokuweko Zanzibar ni kitovu cha wanachuoni wa Zanzibar.
Naam, historia hii ambayo unaielezea wewe inaonekana ni kubwa. Maana yake ni kusema kwamba Zanzibar ni chimbuko la elimu na maarifa, lakini kwa kizazi cha sasa kinaonekana kuisahau ama kutokuitilia maanani historia hii. Kwako unaliangaliaje hili? Linakupa picha gani huko twendako?
Siamini hivyo kwamba kizazi cha sasa hivi kimejitupa katika elimu. Tuangalie katika harakati za miaka 10 na 15, Zanzibar imeanza kurejea tena katika watu wanazuoni wakubwa. Sasa hivi ni wakati mdogo, tulipata msiba wa kuondokewa na wanazuoni wengi walipoondoka baada ya yaliyotokea Zanzibar, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wale wale waliotoka wametoa kizazi kipya na kuweza kuwarejesha vijana wapya wanaosoma, na tumewaona. Tunayo hapa chuo kikuu cha Kiislamu kimetoa mashekhe mbalimbali, tunaye mufti wa Zanzibar, tunaye kadhi mkuu wa Zanzibar, lakini tunao wanafunzi ambao wengi wametoka sasa hivi nchi mbalimbali, kwa mfano kama Sudani, Saudia, na sasa hivi utiriri umekuwa mkubwa kutoka Yaman, Hadramuti, kuleta mafungamano makubwa ya kutoa wanazuoni wapya ambao tunatarajia inshallah baada ya miaka 10 tutakuja kuona natija na sifa za wanachuoni wetu hao.
Uwepo wa mwanachuoni huyu Zanzibar itegemee nini zaidi?
Yeye kusema la kweli ni mwanachuoni alfaqih kama babake, mwanachuoni mkubwa, kwa umri ni mdogo sana kwetu, lakini kielimu ni mkubwa, na lazima tuwaheshimu wanachuoni hata kwa elimu ndogo, na vile vile kwa elimu kubwa walioipata wanachuoni pamoja na udogo wao, lakini wanaheshimu watu wazima, kwa maana ya kwamba utu uzima una heshima zaidi mbele ya mtu.
Wito wako kwa kumalizia.
Niombe sana watu wa Zanzibar wampokee leo Alhabib Sayyid Omar bin Habib Zain bin Sumait, na atafanya safari mbili kwa siku leo moja. Atafanya ziara kwenda kumtembelea babu yake Alhabib Ahmad bin Abubakar bin Sumait aliyezikwa msikiti wa Ijumaa, na babu yake mwingine Alhabib Zain bin Sumait aliyezikwa nyuma ya skuli ya Kiponda, na baadaye la asiri atahudhuria katika uradi la tatu utakaosomwa msikiti Jibril. Na unatoa wito kwa Waislamu wote wa Zanzibar wahudhurie leo magharibi utakaofanyika katika msikiti wa Mchangani mjini Zanzibar, katika mhadhara mkubwa kuwafungamanisha na kupokea tija na maelezo mazuri kutoka kwake.
Asante, nashukuru.
Shukran.
Asante.
Mimi jina langu naitwa Muhammad Suleiman, ni mwanaharakati katika mambo haya ya Kiislamu na vile vile ni mstaafu katika mashughuli ya kazi za kiserikali na nimo katika taasisi mbalimbali zinazohusika na mambo ya kidini hapa Zanzibar.
Naam, ugeni mkubwa sana unaonekana kutaka kuwasili muda mfupi tu unaokuja. Kwako unauchukuliaje ugeni huu?
Ugeni kwa kweli umekuwa wa kuzoea hivi sasa hivi, na hii ni raha mojawapo kwa Waislamu wanapokuwa wanatembelewa na wageni, hususan wanatoka katika nchi ambazo ni za Kiislamu kama Yaman, wanatoka Suria, wanatoka Iraqi au wanatoka Masri, wakawa wanakuja kwetu, huwa tunapata faraja kwa sababu sisi kiasili watu wa Zanzibar na watu wa Yaman tuko pamoja Na takriban mambo mengi ya kidini yamekuwa tumeaiga au tumeyapokea kutoka katika nchi ya Yaman, na wanafunzi wetu wengi wa Kizanzibari wamekwenda Yaman kwenda kusoma, na ndio ambao hivi sasa hivi wanafanya kazi katika taasisi mbalimbali za mambo ya khairati kama Mahadi Junaid na sehemu nyinginezo, wengine maimamu sasa hivi, wengine watoaji wa mawaidha katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kuja kwa ugeni kama huu ni hamasisho jingine, na vile vile wanapokuja bila shaka wana tunu ambazo wanatupa, na miongoni mwa tunu hizo ni pamoja na kutupa vitu ambavyo sisi hatukuwahi kuvisikia, kwa sababu siku zote mwanachuoni ni yule ambaye ndani ya ilmu yake basi kuna vitu ambavyo vinaleta ubunifu mpya wa kuitizama hali ya mazingira, kwa sababu mwanachuoni ambaye haangalii mazingira ni mwanachuoni yule ambaye aliyelala kabisa. Lakini changings ambazo zinafanyika katika dunia, yeye ndiyo ambayo inaongeza knowledge yake mwanachuoni, kwa sababu kile linalosemwa basi bila shaka anakwenda katika reference tena ya hadithi za Mtume, anakwenda katika reference tena ya Qur'an, basi anajua kwamba haya yanayokuja yote tayari yalisemwa, yalizungumzwa, na anapata zaidi kuifasiri au kuichambua Qur'an vizuri zaidi na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, mwisho kabisa kwa kumalizia, ugeni unakuja, nafasi ya vijana katika ugeni huu unazungumziaje?
Vijana ni kujisomesha, kwa sababu takriban wageni wengi ambao wanakuja, akiwemo hata Habib Omar alipokuwa anakuja, bado alikuwa ni kijana, na bado ni kijana, kwa sababu ni mtu ambaye hakutimia age za 60 kwenda mbele au age zetu sisi kwenda mbele. Kwa hiyo hawa ni bado kuonesha kwamba wao ni wahamasishaji zaidi wa vijana, kuonekana kwamba ilmu haijaganda kwa wazee watupu. Ilmu kijana akitafuta na akaiogelea kikamilifu na akailalia kucha yake, basi ilmu ataipata. Kwa hiyo Habibu Omar ni kijana bado, mnaweza mkamwona kazeeka, lakini bado ni kijana. Na hawa wanaokuja wengine kina Bin Sumeit hao na wengine wote ni vijana bado. Kwa hiyo ni vizuri wa vijana kuona kwamba sisi kumbe na sisi tunaweza tukafanya. Na zaidi ilivyokuwa hapa ni asasi ya Kiislamu katika Afrika Mashariki nzima, Zanzibar. Kwa hiyo vijana wakikamata nafasi za maulama waliopita kwa mamia ambao walikuwa hapa Zanzibar, basi itakuwa tutapata faraja, hasa kutokana na maharibiko na yaliyotokeza katika visiwa vyetu. Ya mambo yamechafuka chafuka sana katika mambo ya ibada, mambo yamechafuka katika suala zima la tarbia. Kwa hiyo wanapokuwa wanakuja kama hawa maulama na wakaweza kurefresh na ni nyoyo zetu, basi huwa faraja na kijana anasema kwamba kumbe na sisi tunaweza tukafanya kama wanavyofanya wenzetu ambao wameshika dini kikamilifu.
مرحبا، ما شاء الله، يا حي يا سهلا، يا مرحبا حبيبي، جزاكم الله خير، شرف الله قدركم. نحن لا جينا زائرين مستفيدين، كرمكم الله تعالى. يا مرحبا،
كان هذا السيد محمد المهدي.
الله يكرمكم. يا مرحبا، شرف من الجالية اليمنية، الله يكرمكم، شرف الله قدركم إذ تأتوا. نعم نعم، شرف الله قدركم، من تواضع رفعه الله، هنيئا لكم. هذا إلا نحن مستمدين منكم. الله يكرمكم، جعل الله وسنه مبارك. نعم، يذكر العهد الوالد ذكرنا قبل سفره، قال نعم
في طريقه إلى تقريبا 20 سنوات قبل.
نعم نعم، 18 سنة و17 هكذا، يا كينيا وتنزانيا وزنجبار.
19. القمر.
نعم، يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا حيا يا سهلا، يا مرحبا يا مرحبا.
الشيخ عواد بالقفل. هذا المحبين كلهم، المحب يقول سالم.
نعم، المحب لله كل يوم له عيد. الله يكرمك. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله، يا حيا ويا سهلا، يا
كان هذا الولد الأخ عمر بن علي عمر العيدروس صاحب المشتى، ولاد أختي هذا،
ما شاء الله. نعم، ما شاء الله، لا حضرموت كلها هنا.
هو نفسه هو المريد من الرباط في حضرموت.
ما شاء نعم نعم، يا مرحبا يا حي.
وكان هذا شاطر.
نعم، يا حيا بك، يا حيا، هذا عرفنا كيف. نعم، يا حيا حبيبي، الله يحفظك، شرف الله قدركم.
هذا صالح.
يا مرحبا، يا حيا ويا سهلا، يا حيا ويا سهلا.
وكان هذا الأخير صالح بن عمر.
أخوكم الله يكرمكم. يا مرحبا يا مرحبا، يا حيا ويا سهلا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قد وصلنا في هذا اليوم المبارك إلى هذه البلاد المباركة، إلى بلاد زنجبار، لزيارة الإخوان والأحباب وزيارة ضريح الإمام القطب الحبيب أحمد بن عمر بن سميط رضي الله عنه ونفعنا به. نسأل الله أن يجعل قدومنا إلى هذه البلاد وزيارة أهلها والاستمداد من أهلها وحسن الظن في الصغير والكبير. ونسأل الله تعالى أن يجمعنا بأحبابها وأصحابها في الدنيا وفي الآخرة. ونشكر حسن ضيافتكم وإكرامكم، ولكم منا جزيل الشكر والتقدير، ولا ننساكم جميعا من صالح الدعوات. في أمان الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ameanza kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia kipenzi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amesema kwamba amefika katika mji wetu huu wa Zanzibar kwa lengo la kuja kufanya ziara ya Al-Habib Ahmad bin Umar Qutb al-Irshad bin Umar Ahmad bin Abubakar bin Sumait kwa lengo la kufanya ziara pamoja kuwatembelea ndugu zetu waliokuwa hapa Zanzibar, na amekuja hapa kwa lengo la kupata baraka na dua kutoka kwa ikhwani na vile vile kubadilishana maarifa na kupeana nasiha na mambo mengine tofauti.
بن أبو بكر أحمد بن أبو بكر
Kwa hiyo anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwamba ziara hii iwe ni ziara iliyokuwa makbula, ajalie kwamba ilete manufaa kwa watu na vile vile iwe ni moja miongoni mwa sababu za watu kufungamana kiudugu na mambo mengine.
أخيرا دعوة الدعاء بس الجماعة.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعماء، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليم لا يعجل. اللهم يا ربنا يا ربنا، يا ذا البهاء وذا الثناء وذا العطاء وذا الغنى، أنت حبيب التائبين يا أرحم الراحمين.
Amin.
وفدنا إلى هذه البلاد فاجعل وفادتنا خير، نوينا ما نوسل بالصالح.
Amin.
اللهم بارك لنا في أهلها، بارك في أهلها، وبارك لنا في قدومنا إليها، واجعل بركة حالة معنا ومع صغيرنا وكبيرنا. اللهم اجعل مقدمنا مقدم خير، وارزقنا اللهم تعالى من أهل هذا البلد بركتهم وسرهم يا أرحم الراحمين.
Amin.
ونوينا ما نوسل في الصالح. اللهم بارك في أهلها وعم بالخير والفلاح والصلاح، واجعلنا وإياهم محبوبين موفقين للخيرات، واجمعنا وإياهم غدا مع الحبيب المصطفى في أعلى الجنان. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا الرحيم. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وعانهم عليه، وفقنا للخير وعنا عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
السلام عليكم.
تقبل الله.